Bana, mimi niko zangu maeneo ya Sinza sasa hivi, nimeambiwa Mbosso atakuwa anafanya studio session kwa Moko. So I had to come here kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. Lakini before hatujaingia ndani kupiga story na Mbosso, hiki ndo nilichokikuta kama mkoko mpya kabisa kutoka kwa mwenetu. Sijui kama anajua kwamba tumefika, lakini ndo hivyo. Huu ni mkoko mpya mwanangu. Eh? Amefunga baba, amefunga. Mashine mpya DTD. Njoo. Hii ni mashine ambayo ni kama ile ya Madangote ile. Nilimuulizaga Madangote akaniambia inauzwa 400 kama sio 200. Mbosso kajinyosha mtoto wa watu. Tairi tairi. Njoo baba. Asante bwana Mbosso, kweli mziki unalipa. Angalia mwanangu. Hii inaitwaje? Bampa ya kina Isbai. Noma sana hii. Eh? Eh bana, hii ni DT. Manake ni mpya. Manake bado mpya, plate number mpya. Ukiangalia kwenye vioo huko, njoo tuchungulie, njoo. Huku kwenye seat pale pameandikwa Mbosso. Eh bana, alafu mbona kama kuna pochi ya kike Mbosso? Mule kaweka mabegi na nini. Eh bana, Mbosso amejinyoosha bwana. Sema kwa Moko sasa hivi parking imenyooka. Parking ya kwa Moko kafunga. Kama ya Madangote anakwambia. Eh? Haya, nyinyi ndo mtasema sasa mashabiki zake mnamsupport muziki. Njoo, njoo. Bana, parking ya Moko jamani, parking ya Moko jamani, parking ya Moko jamani. Ah, Jomeka unanikataa. Jomeka, S2kizzy baby.
Ah.
Inakuaje njoo, njoo.
Tulieni, tulieni jamani.
Mashine mpya, Crown. Muziki unalipa nyie, njoo, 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 njoo. Ah! Chekirimu hiyo mwanaume. Ah, S2kizzy, usinifanyie hivyo bwana.
Bwana, kuna sehemu naenda. Kuna sehemu naenda.
Mkoko mpya.
Mpya huyu kaka.
Huu umeuagiza au hapa?
Au umechukua yadi brand new kabisa.
Kabisa. Kilomita 0.
Yaani brand new, unaelewa kama kitu kipya kabisa. Unaona mwenyewe hamna namba, hamna.
Bwana, muziki unalipa mwanangu. Mashine hata haijasajiliwa.
Ah bwana usijali.
Ile kulikuwa na gari mbili. Kulikuwa kuna ile ndogo afu kulikuwa kuna ile ya bei ya kubwa ile. Ziko wapi sasa? Ni kwamba umeziuza?
Ah, ile moja nimeuza, moja ninayo bado, ila ipo kuna maeneo ipo.
Ni kwa ajili ya vijana ama mishe gani napiga?
Haipo, si unajua mimi na wana wengi, kwa hiyo sometimes tunatoka kama crew au watu wote, kwa hiyo inakuwa sometimes ukitoka mwenyewe japo kwa wanangu nini nini hapa na pale.
Safara. Ah, okay. Tukisema Republic tunamaanisha. Sema mkoko umeunyosha mwanangu, umejiminya kwa miezi mingapi?
Ah, si unajua tunapambana muda wote tu, ni kama ni siwezi kusema kipindi gani, lakini tunapambana, tunajiminya hapa na pale tunapata. Yeah.
Ngoma gani imesababisha
Ngoma nyingi sana, ngoma zote nilizofanya. Yeah.
zote?
Yeah. Moko Genius!
Moko umemuinspire kijana wako bwana. No, anaendesha Crown Moko. Njoo bwana Moko. Oh, mimi mwenyewe naanza kufanya muziki bwana, mwenetu ana Crown sasa hivi. Unataka uchukue eh?
Nataka nichukue BM, tunaona sikuelewi Moko.
Moko umemuinspire.
Hatari.
Hamna, unajua huyu ujue ndo kaanza ujue huyu.
Hamna. Wewe hii hata haijasajiliwa bwana.
Huyu alikuwa na Subaru huyu ujue, alikuwa na Subaru, baadaye akaja akahamia kwenye Mark X.
Ah.
Sasa hivi tena yuko humu.
Afu juzi alikuja na KST anamiliki gari nyingi.
Huyu ana gari nyingi sasa tofauti na mimi. Wao wenzetu.
Mbili. Nakupa exclusive, kanua juzi.
Haki Mungu.
Kanua Crown nyingine nyeupe, kanua Moko.
Parking ipo kweli? Haipo kweli pale. Sio ile kule nyuma.
Ya kwake kanua ya kwake.
Ya kwake ile.
Ya Moko hajatangaza bado.
Ah, Moko njoo, njoo.
Sio ya kwangu hiyo, sio ya kwangu bwana kweli, sio ya
Oa bwana, parking ya Moko. Njoo bwana, Moko wewe usinifanyie hivyo. Parking za Moko bwana. Angalia mashine hiyo jamani.
mambo ya zombie.
Ah. Wa double unjue, double hiyo.
Huyu tumpongeze sana huyu. Huyu apongeze sana.
Njoo sasa huko na wewe bwana.
Huko hamna shughuli, huko hamna shughuli.
Bwana, nimekuja kufanya interview na Mbosso, lakini kabla ya interview hiki ndo ambacho kinatokea. Mbosso amefumua gari, ile gari kama sio milioni 4.
Hii hapa ya nani?
Hii nani?
Sentano. Sentano yule msanii wangu yule Sentano.
Yaani msanii wako anamiliki Crown.
Ndo amechukua juzi hiyo ya msanii.
Hii hapa ya Moko. Mashine. Moko una nani? Funguo zake zipo?
Zipo hiyo, shika tu inafunguka, fungua tu hapo.
Haki ya Mungu. Wenyewe acheni bwana, muziki unalipa.
Muziki unalipa. Ah! Njoo tuanze tukafanya interview na Mbosso.
Sema S2kizzy ndo kaua S2kizzy. S2kizzy ndo noma.
S2kizzy baba, wewe shikamoo baba, shikamoo baba.
Mwenzake Mbosso hao ndo hatari, hao ndo mdili nao. Hao wanatu inspire sana. Hasa kama huyo sababu mbona kama anatukomesha sasa. Huyu Mbosso.
Faridi. Faridi njoo mwanangu. Faridi njoo.
Mbosso kafanya watu tununua magari wengine tunaonekana kama nyie mnanunua Clavicauni.
Mbosso kafanyaje?
Kanunua gari yani tunaonekana kama nyie mnanunua vicrown.
Ah, hiki ni chombo cha moto.
Ndio maana mimi nataka BM. Tuhamie tu kwenye BM sasa hizi. Moko anazo hizo.
Mbili.
Hizo.
Crown mbili.
Crown mbili.
Kwa kuwaza kwa haraka haraka ile inaweza kuwa shilingi ngapi?
Ile 100 ile.
100. 100 peke yake.
100 yani 100 kama 20 na ushuru na nini 130 hivi.
Maana tukajipokea simu. Faridi njoo. Faridi ni mtu mmoja yupo karibu sana na Mbosso. Faridi, ni gari ya Mbosso, thibitisha wewe. Maana nimeona pale pale juu pameandikwa Mbosso, lakini wewe thibitisha.
Ya, gari ya Mbosso kabisa.
Kimungu.
Yaani ili uamini au thibitishe, ukifanya naye interview Mbosso muulize bwana kadi ya gari iko wapi, lakini uhakika ni gari ya Mbosso. Sasa mtu kama Mbosso ataweza kuazima gari ndugu yangu au kutembelea gari ya mtu mwingine?
Kabisa. Si ndio nashangaa. Si ndio watu wanasema eti labda atakuwa amepewa, labda sio kwamba amenunua mwenyewe, labda.
Hamna, ni gari yake. Na yeye ujue Mbosso ni mtu mmoja ambaye mkimya sana, anaweza kufanya jambo lake au anaweza kuliandaa jambo lake. Hata mimi asiniambie. Mimi siku tukaniambia bwana twende hivi, tukaenda kumkabidhi mzazi wake nyumba. Siku pia akaniambia twenzetu hivi, tunatoka tunaenda kuchukua gari. Yaani gari yake mwenyewe. Hata alivyoniambia bwana nibadilisha gari sijaamini. Kwa mara ya kwanza sijaamini. Ambia ndugu yangu haya magari yatembelea wabunge, si tutaweza kweli? Ambia ndo hivyo.
Lakini hii si kama ya Madangote.
Ile ni VX, V8 ya V8 hii.
V8. Hii kwani ni nini njoo? Ah, hii Land Cruiser Prado.
Tofauti.
Ah, sema hujui kwa mbele kule kama zinafanana.
Inatokea hivyo.
Funguo yake unayo?
Funguo iko ndani.
Anayo mwenyewe. Twenzetu ndani. Watu wenzetu sasa tukafanyia interview na Mbosso mwenetu. Ah! Faridi Mademu.
Unanichalazia mwanangu.
Twenzetu.